Swala la kocha Folz kuondoka kwenye klabu ya Young Africans hili lipo, na labda nikwambie tu, muda wowote, saa yoyote utaisikia taarifa kwa umma kutoka kwenye klabu ya Young Africans juu ya kuachana na kocha wao, kocha Folz, kwa sababu tumeona ameiongoza timu kwenye michezo kadhaa, lakini anapata matokeo sawa, lakini ule mchezo mzuri ambao watu wengi wameshauzoea kwenye klabu ya Yanga hauonekani kabisa. Mchezo umekuwa ni papatu papatu, yani watu wanasema jini limetoka, lakini mganga yupo hoi. Ameonekana kocha Folz akiongoza klabu ya Yanga kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports. Ulikuwa ni mchezo mgumu. Young Africans walipigiwa mpira mkubwa sana na Simba, tofauti na watu ambavyo walitarajia. Amekuja kucheza pia mchezo na Mbeya City hapo hivi juzi. Watu wameona kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa pale Sokoine jijini Mbeya. Young Africans wamechezewa mpira mkubwa sana, mashambulizi yamekuwa ni mengi sana yakifika katika lango lao. Hayo yote yamekuja kutokana na udhaifu, naweza nikasema udhaifu wa kocha Folz. Kocha Folz hana viwango hivyo vya kuweza kuiongoza klabu ya Yanga na kuwaweza kuwafikisha mbali kama vile ambavyo wao wanatarajia kwenye kutetea makombe yao ya ligi ya ndani na hata kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Naweza nikasema kwenye ligi ya ndani hapa ana uwezo wa kuwa anapata matokeo hata kama atakuwa anacheza hivyo kwa papatu papatu, lakini tunapokuja kuongelea issue ya michuano ya kimataifa hatofika mbali. Kocha Folz tunaweza tukamwona akiishia makundi kama ambavyo klabu ya Yanga msimu ulioisha iliishia kwenye makundi. Basi na yeye kama ataendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans, simuoni akipeleka Young Africans sehemu yoyote ile. Kwa hiyo uongozi wa Yanga maamuzi uliofikia kuachana na kocha Folz, japo sio rasmi, mimi naweza kusema ni maamuzi sahihi kutokana na kitu ambacho Yanga wanakihitaji kwa sasa hivi. Wanahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kuwafikisha au ana uwezo wa kutetea mafanikio ambayo tayari walishaweka nyuma. Kwa kipindi hiki klabu ya Yanga haihitaji kocha ambaye anataka kuijenga timu au kocha ambaye anataka kupewa muda kwa ajili ya kutengeneza timu. Watu wengi wanaweza kuwa na maswali kwamba mbona kocha Nabi alivyokuja alipewa timu, aliomba kupewa muda wa miezi 3 ili aijenge timu, lakini kocha Folz kwa nini asipewe muda? Mimi naweza nikakwambia hivi, Yanga ya kipindi kile ni tofauti na Yanga ya sasa. Yanga ya sasa ni klabu kubwa, ni klabu ambayo haihitaji kumsubiri mtu, na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, muda wote, saa yoyote unaweza ukasikia taarifa kwa umma, klabu ya Young Africans inaachana na kocha Folz kwa sababu za ndani tayari wameshamalizana, kilichobaki ni kutoa barua official. Lakini mpaka sasa ninaweza kusema kwamba kocha Folz na Yanga ndoa yao imeshavunjika.
Kwa nini unasema kwamba hafai wakati ukiangalia katika michezo yake ametoa sare mchezo mmoja, na mechi ambayo ametoa sare ni inajulikana kabisa Yanga inakuwa ngumu kupata matokeo? Hii inaweza ikawa sababu ya kocha Folz kuondoka.
Mimi naweza nikasema kuwa kocha Folz soka ambalo analicheza ni tunaweza tukasema ni pira Chinese, pira ambalo halieleweki, pira papatu papatu, pira ambalo huwezi jua kwamba kwenye huu mchezo anaenda kupata matokeo au haendi kupata matokeo. Hiki ambacho anakifanya kocha Folz, klabu ya Yanga haijazoea kitu kama hicho. Klabu ya Yanga imezoea kupata matokeo na kucheza mpira mzuri. Sasa Folz yeye anapata matokeo lakini mpira anacheza wa hovyo, na namna hiyo ya uchezaji itamfaidisha kwenye ligi zetu, kwenye ligi yetu ya ndani, kama ambavyo ligi imekuwa ikiendelea kwamba hizi klabu ya Yanga na Simba zinaweza zikapata matokeo sehemu yoyote ile kwenye ligi yetu hii ya ndani. Tunapokuja kwenye issue ya kimataifa, kocha Folz anaweza akala goli 10 hapa watu wasiamini kutokana na mchezo anaocheza. Leo hii huo mpira anaocheza kwenye ligi yetu hii, akienda kucheza dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Mamelodi, atakula goli 10 huyo kocha Folz, watu hawatomuelewa. Young Africans viongozi wamelinusa hilo jambo, wameona kwamba linaweza likatokea huko baadaye. Kwa hiyo wameona ni vyema waachane na kocha Folz mapema ili aje kocha ambaye ana uwezo wa kuwafanya wao, kocha ambaye ana uwezo wa kuhakikisha Anacheza vizuri na matokeo mazuri yanapatikana wawapo kiwanjani.
Kwa kumalizia tu kwa ufupi kwamba unahisi ni vigezo gani ambavyo kwa sasa kocha ambaye anakuja kufundisha Young Africans inabidi awe navyo?
Kutokana na level ambayo klabu ya Yanga imefikia kwa soka letu la Tanzania na hata kwenye michuano ya kimataifa, Yanga wanahitaji kocha mwenye CV kubwa, kocha ambaye ana experience kubwa na michuano yote, hasa kwenye ligi yetu na kwenye ligi, kwenye michuano ya CAF. Kwa Yanga sasa hivi wana kikosi bora sana, na naamini akija kocha bora ambaye ana experience na mashindano makubwa au ana experience na mechi kubwa, Young Africans itaendelea kufanya vizuri na itatetea mataji ambayo tayari wameshayabeba. Lakini wakisema wapuuzie hili swala, Young Africans itarudi nyuma. Young Africans itarudi kipindi cha bakuli. Kwa hiyo viongozi wa Yanga, Engineer Hersi Said, wanatakiwa kuwa makini, waache kuzunguka zunguka, waache kuzugazuga. Kitu kama hakieleweki wanakiondoa mapema, kama ambavyo imekuwa utamaduni wao toka waingie wao kwenye uongozi. Ni kweli klabu ya Simba imetangaza kumtambulisha kocha wao Dimitar. Huyu alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Gaborone ambayo imecheza siku chache tu hapa zilizopita dhidi ya Simba kwenye michuano ya CAF hatua za awali. Ni kocha mzuri hasa ukimwangalia katika michezo hii miwili ambayo Simba wamecheza dhidi ya Gaborone, ukianza waliocheza kule away na hata waliokuja kucheza hapa nyumbani, ni ameonekana au ameprove kuwa yeye ni kocha bora, ni kocha ambaye ana uwezo wa kushambulia pale ambapo akihitaji timu yake ishambulia, ana uwezo wa kulinda pale ambapo anahitaji timu yake ilinde, ana uwezo wa kupiga counter. Ni kocha mwenye viwango vya juu kwa sababu ukimfuatilia au ukifuatilia CV yake ni kocha ambaye ana uwezo pia wa kuchambua au kuichambua timu kabla ya kuingia uwanjani. Anaenda kudondosha ufalme wa Yanga, zile sita zinaenda kurudi. Wenyewe wanasema huyo ni kocha ambaye anaenda kurudisha ufalme wa Simba kwenye michuano ya ligi za ndani humu na kutetea makombe ambayo Simba wameyapoteza. Lakini za ndani zinasema kocha huyu mpya wa klabu ya Simba ambaye ametoka kwenye klabu ya Gaborone hana vigezo vya kukaa benchi kuisimamia timu kwenye michuano ya CAF. Swali linakuja kwamba Simba imekuwaje wamemchukua kocha ambaye hana vigezo? Tusubiri tuone wao wana mpango gani au iko vipi kuhusiana na hilo, lakini kocha wamemleta na litakuwa ni jambo la aibu sana kama klabu ya Simba itakuwa imemleta kocha ambaye hana vigezo vya kusimama kwenye michuano ya CAF, kwa sababu huyo kocha ambaye wamemsajili wao au wamemtambulisha kwenye klabu yao ni dhahiri kwamba ataenda kuiongoza timu kwenye michuano ya ndani na anaenda kuiongoza timu kwenye michuano ya kimataifa ambayo kwenye michuano ya CAF ambapo Simba kwa sasa wanashiriki. Hivyo kwa mujibu wa kwenye makaratasi au kwenye lesson ambazo makocha hawa wawili walizokuwa nazo, tunamwongelea Suleiman Matola anasimama kama kocha namba moja mbele ya Dimitar, huyu kocha mpya wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hiki ni kitu ambacho kinaenda kutuonyesha kwamba ni tunafanya vitu vya hovyo sana kutoamini wazawa. Leo klabu ya Simba walikuwa wana uwezo wa kumwamini Suleiman Matola na kumwachia timu, kwa sababu ukiangalia hata hao makocha wa kigeni wanaokuja ni lugha tu ndo ambazo zinawatofautisha na makocha wetu wazawa. Leo klabu ya Simba imeshindwa kumwamini Suleiman Matola na wameenda kumleta Dimitar katika kikosi cha Simba. Lakini ukija kwenye lesson, Dimitar ana lesson ndogo tofauti na Suleiman Matola. Kwa hiyo hii inaenda kutuonyesha kwamba klabu ya Simba, na ndo maana wameendelea kumng'ang'ania Suleiman Matola hata mara baada ya kuonyesha kwamba wanatafuta hata kocha msaidizi mwingine, lakini Suleiman Matola ameendelea kung'ang'aniwa kutokana na leseni ambayo amekuwa nayo, licha ya kuwa watu wengi wamekuwa wakipigia kelele anatakiwa kuondoka kwenye klabu ya Simba.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.